Yes, karibu tena mwanamichezo, tukujuza yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania, lakini kubwa zaidi unapaswa kutambua tupo kwenye wakati wa dirisha kubwa la usajili kwa ajili ya kuongeza nguvu kwenye vilabu vyetu vya ligi kuu ya Tanzania Bara. Ikiwa klabu zote zimekwisha kutangaza ni wapi zitaelekea kwa ajili ya maandalizi ya pre-season, klabu ya Simba imetangaza, Azam pia wanaelekea Tunisia, Singida Fountain Gate Tunisia, lakini Young Africans wao wametangaza rasmi kusalia pale Avic Town ambapo ndipo kambi yao ya muda wote huwa ipo. Basi taarifa zinasema kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya Simba, Mwamba Lusaka, Saido Ntibazonkiza wamevunjiwa likizo. Saido Ntibazonkiza, Clatous Chota Chama, Shomari Kapombe walikuwa wakirabata makwao kipindi hiki cha mapumziko, lakini ghafla wakapigiwa simu na mabosi wao na kutakiwa kukatisha likizo hizo fasta watue jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa michuano. Nyota hao wa Simba wameitwa na mabosi hao kwa ajili ya vipimo vya afya watakavyochukuliwa kuanzia kesho kwa kundi la wachezaji wazao kabla ya kuhamia kwa wageni, kisha kufuata nyota wale waliosajiliwa na kikosi hicho, akiwemo Leandre Essomba Onana, nyota mpya kutoka Rayon Sport. Habari kutoka ndani ya klabu ya Simba zinasema kuwa mabosi wa Simba wameamua kuwaita wachezaji wote ili kufanyiwa vipimo vya afya kabla ya safari ya nje. Habari kutoka ndani ya Simba zinasema kuwa mabosi wa klabu ya Simba wameamua kuwaita wachezaji wote ili kufanyiwa vipimo vya afya kabla ya safari ya nje ya nchi, zikitajwa Afrika Kusini au Uturuki itakapowekwa kambi ya maandalizi ya msimu mpya, kulingana na maelezo ya Robert Oliveira, kocha mkuu wa klabu ya Simba. Kundi la kwanza la wazawa litakalopimwa kuanzia Jumanne linahusisha wachezaji 12 waliopo kikosini kwa sasa, akiwemo nahodha John Bocco, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Kibu Dennis, Al Salm, Ahmed Feruz Ted na Israeli Mwenda, Mzamiru Yassin, Jimson Mwanuke, Nasr Kapama, Habibu Kyombo na Mohamed Musa. Kundi la pili litakalojumuisha wachezaji 10 wa kigeni ambao pia Aishi Manula aliyetoka kufanyiwa upasuaji hivi karibuni Afrika Kusini litafanyiwa vipimo, akiwemo Moses Phiri, Joash Onyango, Sadio Kanouté, Jean Baleke, Saido Chama, Henok Inonga, Peter Banda na Pape Ousmane Sakho. Haya ni maandalizi ya kuanza safari ya kwenda kwenye kambi ya maandalizi ya msimu mpya. Kocha kataka wote wafanyie vipimo mapema kisha waanze taratibu za safari ya kwenda kuweka kambi ya msimu mpya. Kisha naye atajumuika wiki chache zijazo sambamba na nyota wapya waliosajiliwa na watakaosajiliwa, alisema mmoja wa vigogo wa klabu hiyo. Kigogo huyo alisema wito huo unajumuisha wachezaji wote bila kujali kama kuna waliopo kwenye hesabu za kupewa thank you, kama vile hadi sasa hakuna maamuzi mengine yaliyofikiwa au yaliyofanyika baada ya kutemwa kwa nyota nane Jonas Mkude, Erasto Nyoni, Beno Kakolanya, Gadiel Michael na wale wageni waliopigwa chini Nigeria Nelson Okwa, Victor Pane, Mgana Augustine Okrah, Mohamed Ouattara, lakini pia kutoka Burkina Faso Israeli o Ismail Sawadogo, Joash Onyango na Peter Banda wakitajwa pia wapo kwenye mazungumzo kutokana na kuwa na mikataba yao inawabana. Onyango inaelezwa ameomba kuondoka kwa wekundu wa Msimbazi, lakini Peter Banda yeye anataka kuvunjiwa mkataba kutokana hayupo tena kwenye hesabu za mwalimu Robertinho Oliveira. Kwa wazawa, Kennedy Juma anatajwa kuwa nyota wa tisa kupewa thank you mara baada ya kugoma kuongezewa mkataba kwa kile kinachoelezwa yupo mbioni kutua Singida Big Stars ambayo kwa sasa ni Singida Fountain Gate. Ndiyo maana jina lake halikuwepo kwenye orodha ya nyota hao waliokatizwa likizo zao ili waje Dar kwa ajili ya maandalizi ya vipimo na kwa ajili ya maandalizi ya msimu ya pre-season kwa ajili ya msimu ujao 2023 2024.